Yes.
Kwa hiyo wewe ukigoma kufanya mazoezi, anayeathirika ni wewe, sio timu. Kwa sababu timu ipo, itamtafuta mwingine atakuja ambaye atakuwa tayari kuvumilia na anapasha na kufanya na kucheza.
Kweli. Mm. Ana passion. Sawa sawa.
Umeelewa?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ambacho mimi nilikuwa nakiona kwa Yanga, hii ilikuwa ni opportunity ya kushiriki kwenye mashindano kwa wachezaji sasa ambao watakiwa wanajiorganize wao wenyewe, wakasema bana, sisi kucheza mashindano yanaonekana, platform kubwa ile, sio?
Wajiuze kimataifa. Platform kubwa sana hiyo. Ndio.
Tucheze, tujiandae, ama matatizo ya viongozi wetu sisi tuyaone tu kwenye media na kwenye vyombo vya habari. Sisi watuhakikishie camp ipo, kwa sababu naamini hawajakosa kambi, benchi la ufundi lipo, kwa hawezi kushinda njaa, si ndio?
Lakini kambi inalipwa na nani?
Hujanielewa point yangu.
Mm.
Yaani kuna matatizo mengine ambayo ni minor, ambayo Yanga pamoja na matatizo makubwa iliyokuwa nayo haishindwi kuyatekeleza, kwa maana ya kuipeleka timu camp, umeelewa eh?
Mm. Mhm.
Kuwasafirisha wachezaji kutoka point A kwenda point B, umeelewa ile?
Point A kwenda B.
Watakosa ya zile huduma kubwa za msingi, kwa mfano kama hiyo mishahara, sawa, kwa sababu ni hela nyingi, si ndio? Lakini vitu vidogo vidogo haviwashindi. Kwa ndio hapo ninaposema wachezaji na wao wenyewe itakiwa waweke input yao. Umeshaelewa vizuri? Wa train hard kwa ajili ya kuperform, kwa ajili ya timu iperform, na wao ndio wanajiuza. Umeelewa nachokwambia? Nikupe mfano. Tanzania leo kwenye magazeti anaandikwa Mbwana Samatta, kutakiwa na Levante, kutakiwa na Borussia Dortmund, si ndio?
Mm.
Lakini ukifuatilia story ya Mbwana, Mbwana hajapita kwenye mfumo rasmi kwamba Tanzania tuna mifumo ya umeelewa?
Hiyo ni kweli.
Ni jitihada zake binafsi.
Binafsi. Mm.
Na opportunity au platform ulioipata ni ile siku Mazembe amekuja hapa.
Yeah. Akaperform vizuri.
Walipokuja Mazembe hapa kucheza, Mbwana akaperform, si ndio? Na kama unakumbuka wakati ule macho mengi watu wakaangalia huko.
Mm.
Lakini Mbwana alicheza hapa, akaenda Kongo akacheza, wale mabwana wakasema sisi tunabaki naye. Wewe ushafika Lubumbashi?
Sijawahi kufika kiukweli.
Unajua kufika Lubumbashi?
Sijawahi kufika kiukweli Lubumbashi.
Lubumbashi si nikwambieje? Duni. Hakuna, yani ni sehemu ambayo wewe ulizoea kuishi maisha, huwezi kuishi kule, huwezi kukaa.
Yaani hata baadhi ya mikoa yetu pia iko juu, mingine ukiacha Dar es Salaam.
Iko juu. Nakwambia ukweli brother, Lubumbashi sisi leo hii ukaenda bureau change, si ndio? Hizi hela za kigeni hizi.
Mm.
Hizi hela za kigeni. Si unaenda sehemu proper unakuta kuna walinzi,
Unaongelea mambo ya forex yale.
Mm.
wana bunduki, na sehemu na ili uende kwenda kubadilisha zile hela.
Ndio.
Lubumbashi hizi hela za kigeni unabadilisha tu kama unavyoona hivi vibanda vya hivi vya
Yaani kama
Mtaani
mtaani kama unavonunua nyanya tu.
unavyonunua nyanya tu.
Umeelewa unaweza kuambia?
kama kwenye mabodaboda hivi malumbano
Yaani kama yani sio issue. Yaani maana yake yani ukiangalia ni maisha tofauti.
mfumo rasmi.
Kwa hiyo kama una roho nyepesi uishi pale unaondoka.
Maisha yanakushinda.
Lakini ukiweza kuhimili kubaki pale, umeona nachokwambia? Huku unasema viwanja vibovu. Ukienda Bukavu ile wanaenda kucheza mechi Mazembe, uwanja uliona mechi yao ligi ya kwao kule.
Mashariki Kongo huko.
Uwanja ni yani sio ile sehemu ya kufanyia training ya farasi. Kidongo chekundu.
Dada.
Do.
Umeelewa? Wanapiga wanaendelea, lakini leo hii huyo bwana ndo amefika huko.